Basi msikilizaji, kama asingenikuta matatizo yaliyonikuta mimi, nadhani nisingepata cha kusimulia leo hii. Na sasa wafuatiliaji wa simulizi hii mngelikuwa mnafuatilia vitu vingine kwa sasa. Lakini kwa matatizo tumeumbiwa binadamu wote, ndio maana leo kila mtu hapa ana shauku ya kujua leo kuna nini ambacho kilinikuta mimi Athumani. Basi kabla ya kusimulia mkasa wangu hapa, ngoja kwanza nivute pumzi kidogo. Maanake ni mazito haya ambayo yalikuwa yamenikuta mimi mwenzenu, nahisi hata hayapendezwi kabisa kusikika masikioni mwa watu kabisa. Ila nitayasimulia tu. Nitayasimulia ili watu wajifunze kupitia mimi. Nitayasimulia ili niwe huru pia. Basi bwana we. Kwa majina niliyopewa na wazazi wangu nafahamika kama Athumani Isa Bandio. Ni kijana wa kwanza katika familia mzee Isa Bandio, mkazi wa Biharamulo mkoani Kagera. Basi nakumbuka vizuri ilikuwa tu ni baada ya kifo cha mzee Isa Bandio ambaye alikuwa ndo babangu mimi. Basi baada ya kifo cha baba, jukumu la kuiangalia familia libaki kwa mikononi mwangu kama kijana wa kiume. Wadogo zangu walikuwa wananiangalia na pia mamangu naye pia Bi Flora naye alikuwa ananiangalia mimi. Kwa kipindi kile hata kuoa nilikuwa bado kabisa sijaoa. Athumani nikaanza kuhangaika huku na kule na kuifanya kazi yoyote ile ambayo ilikuwa inajitokeza katika sura yangu ili tu mamangu na wadogo zangu waweze kupata mahitaji ya msingi kupitia mikono yangu. Kama chakula na mahitaji mengine ya msingi alikuwa anatakiwa binadamu kuweza kuyapata. Basi kwa bahati mbaya hazikupita miezi hata sita, mamangu naye akameaga dunia. Mama kututoka ilikuwa ni kama vile familia yetu imepata pengo kubwa sana, maana yake tulibaki watoto tu. Na mtu ambaye nilikuwa najitambua kidogo nilikuwa ni mimi Athumani. Lakini wadogo zangu wawili walikuwa ni wadogo tena wadogo sana tu. Hata sikujua ingekuwaje kwa upande wangu na wao pia. Basi kifo cha mama cha ghafla kikawa kimeacha simanzi katika familia yetu, ambayo kwa sasa ilikuwa haina mtu mkubwa sasa. Basi baada ya mama kutoka, ndugu zake na mama walikuwa wamekuja wanafamilia katika ukoo wetu wa mzee Bandio, walikuwa wanaendesha msiba na msiba uliisha. Lakini wanaukoo waliazimia kuwa wale wadogo zangu wawili wagawane, eti walidai kwamba mimi nisingeweza kabisa kuwatunza. Basi ndugu zangu hao mapacha wakawa wamegawanywa, Kulwa akawa amechukuliwa na mdogo wake na mama mdogo Ana, na Doto akawa amechukuliwa na baba mkubwa anaishi Kahama. Na msiba ulivyokuwa umeisha tu, mimi nikawa nimeachwa peke yangu pale nyumbani. Na baada ya wiki kama mbili hivi nyumbani, baada ya msiba kuisha, kuna kitu kilitokea cha kushangaza. Yaani huwezi amini ndugu yangu. Kaburi la mama nilikuta limefukuliwa na mamangu ambaye alikuwa ni marehemu. Mwili wake ulikuwa umetolewa ndani ya jeneza na ulikuwa umenyolewa nywele zake kichwani. Jambo lilonishtua sana ni ule mwili wa marehemu mama yangu kunyolewa nywele zote za kichwani na kukata kiganja cha mkono mmoja wa kushoto. Athumani niliogopa sana, niliogopa sana. Basi kwa tukio lile la kuogopesha, wanakijiji wote wa ule mtaa wetu walikusanyika kuja kujionea lile tukio, tukio ambalo kila mwanakijiji alibaki mdomo wazi. Naongoza kichito kama ametoa taarifa katika kituo kidogo cha polisi cha kata cha Biharamulo mjini. Basi polisi walipokuwa wamefika walifanya utafiti wao na wakadai kwamba mwili wa marehemu ufungwe vizuri na kurudishwa kaburini. Kwa tukio lile kila mwanakijiji alikuwa akiogopa sana. Hata kuhifadhi mwili wa mama kwa mara ya pili, zoezi lile lilikuwa limefanyika na polisi na sio wanakijiji kwa sababu tu ya hofu ambazo zilikuwa ziko kichwani mwao. Athumani, tukio lile liliniogopesha mno, pia likaniumiza sana. Polisi wakadai kwamba watafuatilia na yeyote ambaye alikuwa anahusika, sheria kali itachukuliwa tu na angefahamika. Wakamtaka mwenyekiti na wanakijiji kutoa taarifa kwa mtu yoyote aliyekuwa anamshuku, lakini hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa akishukiwa kwenye ile tukio la kufukuliwa mwili wa mama kaburini. Basi baada ya pale kila mwanakijiji alitawanyika. Usiku wa siku ile ya tukio kwangu ulikuwa ni mrefu. Yote ni kutokana na hofu Athumani nilizokuwa nazo. Mpaka zilifika mida ya saa 4 usiku bado ningali macho, na ndipo nilipokuwa nimesikia nikiitwa nje na mama, ambaye kwa muda ule alikuwa tayari ni marehemu. Alikuwa akiniita mwanangu, mwanangu Athumani, amka nifungulie mlango. Amka mwanangu, najisikia baridi sana mamako. Kwa sauti ile ya mama kuniita ule usiku wa saa 8, kiukweli nilikuwa naogopa sana na sikuweza hata kuitikia wala kutoka nje, manake mwili wangu ulikuwa unaogopa na kijasho chembamba kinatiririka.
Kunako Athumani kwa uoga zaidi alikuwa anahisi kama mkojo unaanza kupita hivi kwenye nguo zangu. Yasikie kwa Athumani tu kusimulia, ndugu msikilizaji, usiombe ya kukumbe, muombe sana Mungu wako. Athumani japo sipendagi msikiti, lakini siku hiyo nijikuta nikiwa namkumbuka Allah. Wezi ameni nilianza kupiga dua, nikawa namuomba Allah anisaidie mtu yule mwenye sauti kama ya mama asiweze kabisa kuingia ndani. Manake alianza kusukuma mlango akiita sana Athumani. Huku akisema kwamba mwanangu nifungulie, Athumani nifungulie, baridi na niua huku nje mamako mwanangu. Usiku wa siku ile ulikuwa ni mrefu sana msikilizaji, I say. Wala sikupata usingizi kabisa. Baada ya kuona mtu yule sifungue mlango wala simuitikii, alihamia dirishani. Alianza kugonga dirisha pia. Dirisha ligongwa sana, nikawa nahisi kama mtu yule aliyekuwa akiigiza sauti ya mama angeweza kuvunja dirisha la nyumba yetu. Athumani kaendelea kuogopa na sasa nikawa nimeanza kuhisi kama kifo kimenikaribia kabisa. Kwa mshangao nikawa bado niko kitandani wala hata sijapata kuamka, mlango ulifunguliwa taratibu na nikasikia hatua zikiwa zinaingia ndani. Na hatua zile zilitembea na kuzunguka ndani ya nyumba yetu. Mtu yule usiku ule alipiga hatua na kuelekea chumbani kwa mama na baba. Ghafla nikashtukia redio ambayo ilikuwa iko chumbani kwa baba na mama ikiwaka, aisee. Ndipo nilipochoka zaidi ya Athumani mimi. Mara taa zikawaka na kwa muda kama kadiri kunaelekea saa 9 hivi za usiku. Maana nilikuwa nimewasikia jogoo akiwa anawika kwa mbali sana. Na kwa muda ule tu ndugu msikilizaji, Athumani ni kama nilikuwa nimegandishwa kiukweli, nilikuwa nimeshindwa nieleze vipi hapa ili niweze kuleta maana. Lakini Athumani hata kuinua mdomo kupiga kelele nilikuwa siwezi, yani hata kugeuka pia nilikuwa siwezi. Aeneo kusimulia ndugu msikilizaji, sikie kwa mwingine tu na usiombe akukute. Basi bwana. Mtu baada ya kuwasha taa alikaa saa kadhaa na akazima redio pia na taa zikawa zimezima. Mara ghafla hatua za miguu zikawa zinasikia kutoka chumbani kule kwenye chumba cha marehemu mama na baba. Sasa zikawa zinakuja chumbani kwangu. Hofu ilizidi kunijaa ise. Athumani ilianza kuomba dua kimoyomoyo. Mtu yule bado tu alikuwa anasikia akiendelea kuja chumbani kwangu. Mara ghafla nikasikia manyunyu ya mvua kwenye bati, na baada tu ya manyunyu ya mvua kuanza nikasikia upepo mkali ukiingia chumbani nilikokuwa nimelala na madirisha yalikuwa nasikia kijibamiza. Basi kwa upepo ule usingizi mzito ulinipata, nikajikuta nikiwa naamka nikiwa nimetelekezwa pembeni mwa kaburi la mamangu huku jua likiwa linawaka. Na huku nikiwa na karatasi katika mkono wangu ambacho kilikuwa kimeandikwa maneno ambayo sikuyaelewa kabisa. Kwa sababu maneno yale yalikuwa yameandikwa katika lugha ambayo sikupata kuielewa kabisa. Kwa hofu zaidi karatasi nikakitupa pale pale katika kaburi la mama. Athumani kwa uoga nilitoka mbio hata bila kuangalia nyuma. Nikawa nakimbia kuelekea kwa baba mdogo Selemani ambaye alikuwa akiishi mbali kidogo na pale nyumbani. Kwa bahati mbaya nilivyokuwa nikikimbia kwa baba mdogo niligongwa na gari. Na mara tu baada ya kugongwa na gari nikapoteza fahamu, na dereva yule wa gari naye akaniacha pale pale akakimbia. Kwa hiyo Athumani kuja kupata fahamu nikiwa nipo katika hospitali teule ya Biharamulo, huku babangu mdogo akiwa yuko pembeni yangu. Kwa ajali ya kugongwa na gari nilikuwa nimepata kuumia mkono wangu wa kulia pia na sehemu ya uso wangu. Kwa yote hivyo kitendo cha kumwona baba mdogo Selemani kidogo kilinipa faraja. Nilikuwa bado pale hospitali siku kama 6 hivi zilikuwa zimepita, bado afya yangu Athumani ilikuwa haijaimarika vizuri. Lakini ndugu alizidi kuja kunitazama kila uchao pamoja na marafiki pia. Sasa ni siku na wiki nazo kazi zinazidi kusonga mbele, hatimaye hali yangu ikawa inazidi kujengeka na kuwa imara. Sasa zilikuwa ni wiki kama 5 hivi kupita, Athumani nikawa nimelala tu bado pale hospitali. Kuna mtu alikuja pale hospitali na kuleta kikaratasi na kumwachia baba mdogo Selemani pamoja na shilingi 5,000. Na akadai kwamba nikiamka nipatiwe kile karatasi na ile hela. Yule mtu hata baba mdogo hakumjua kabisa, naye alijitambulisha kwake kama rafiki yangu. Huwezi amini, nilipoamka tu baba mdogo alianza kuniambia, Athumani, kuna rafiki yako amekuja hapa na kuniachia hela na karatasi nikupatie. Msikilizaji, simulizi hii unayosikiliza hapa inaitwa Mfu Ninayeishi. Imetungwa na Bwana Adolf Batakanwa, ni mtunzi wetu wa miaka mingi sana huko nyuma. Alipotea kidogo, lakini sasa amekuja na moto mwingine. Ukitaka kujua simulizi zake alizozitunga, nenda kasikilize simulizi inaitwa Umaskini Wangu, kasikilize simulizi inayoitwa Utajiri Bila Kafara na simulizi nyingine nyingi sana enzi hizo. Alituandikia huyu mtaalamu wa kuitwa Adolf Batakanwa.
Naye tena hapa amerudi tena na kutujia na simulizi itwayo Mfu Ninaishi, na tumaini leo kuenjoy na utaenjoy sana japo nasisimua na kuogopesha kweli kweli. Huyu ni Adolf Batakano kwenye kalamu, kwenye mic director Owen, kwenye mitambo ni timu nzima ya Simulizi Mix, na hakikisha kwamba unaipata simulizi kwa utamu zaidi katika njia ya sauti. Anasema ghafla nikashtuka baada ya kukifungua. Ndugu msikilizaji, Athumani, mambo haya yalikuwa yakinichanganya sana ise. Da. Da. Maana maneno yalikuwa yameandikwa kwenye kile karatasi ni yale yale maneno ambayo yalikuwa yameandikwa kwenye karatasi kile kingine ambacho nilikuwa nimekitupa katika kaburi la mama wiki kadhaa zilizopita. Na katika karatasi nilikuwa nimepatiwa vilikuwa vimeandikwa maneno yake kwa kutumia matone kama ya damu hivi. Maana mwandiko ule haukuwa kalamu ya wino. Maana hakuna wino wa namna ile katika dunia hii ambayo nishawahi kushuhudia. Kiukweli nilishtuka na kuogopa mno. Basi nikaona ni vyema nimwambie baba mdogo Selemani swala lile. Lakini huwezi amini, baada tu ya kujaribu kuongea swala lile, ghafla nikajikuta ulimi wangu Athumani umekuwa mzito na hauwezi kabisa kuinuka. Athumani nikajaribu kuongea lakini sikuweza kabisa. Ulimi ulikanika kuwa mzito mno. Mpaka baba mdogo alikasirika akaniuliza, Athumani, kwani ni shida, mbona usemi? Mbona usemi mwanangu? Da. Baba mdogo alichoka na kuita madaktari waje wanitazame. Lakini kujaribu kwangu kuongea ndiko kulikuwa kunanipelekea mimi kuzidi kuwa bubu kabisa. Basi tangu siku ile nilipokuwa nimejaribu kumuelezea baba mdogo kuhusu kile karatasi, ndio sikupata nafasi tena ya kuweza kuongea. Sei, hata sikujua nini hasa mtu yule na watu wale wenye vile vikaratasi walichokuwa wanavitaka kutoka kwangu, na kwa nini nimekuwa bubu tu nilipokuwa nimejaribu kusema mkasa ule kwa baba mdogo Selemani. Basi hali ile ya kuwa bubu ikawa imezidi kunitawala sasa. Zilikuwa zimepita takriban wiki 3 siwezi kuongea kabisa. Na sasa kwa kuwa nilikuwa nimeshapata kupona, nilikuwa nimeruhusiwa kutoka pale hospitali na tukawa tumerudi nyumbani. Basi baada ya kurudi nyumbani, kila mtu kwa mkasa wa kushindwa kuongea, mimi Athumani ulimshtua kabisa. Kwa sasa watu wa karibu na baba mdogo walikuwa wamemshauri kwamba ingelikuwa ni vizuri kama angeweza kunipeleka kwa mtaalamu, huenda nikawa sawa. Alikuwa ni maneno ya watu kwa baba mdogo Selemani. Basi baba mdogo Selemani aliona kwamba ni sawa na wanaokoa na kaa kikao na kujadili swala hilo. Basi walichoazimia ni mimi Athumani kupelekwa kwa mganga. Mchango ulipitishwa na hela ikawa imepatikana na Athumani ikawa inabidi sasa nipelekwe kwa mganga, ambapo sasa ilikuwa ni kesho yake. Lakini usiku wa siku ile ambapo sasa kesho yake Athumani nilikuwa napelekwa kwa mganga, nikiwa nimelala nikajua na ndoto usiku. Na katika ile ndoto kuna kundi la watu ambao walikuwa wamevaa mavazi kama vile sanda nyeupe na wakanitaka nisijaribu kwenda kwa mganga. Lakini watu wale wakajitambulisha kwangu kwamba wao ni wajumbe kutoka dunia ya shetani. Jambo hilo likanishtua zaidi na wakasema endapo kama nikithubutu kwenda tu kuna uwezekano wa mimi kufariki hata kabla sijafika. Na watu wale walitoweka na mmoja wao akaniachia karatasi kingine tena. Sasa hapa nilifikisha vikaratasi vitatu ambavyo nilikuwa nimekabidhiwa, ambavyo vyote vilikuwa vimeandikwa lugha ile ile na maneno yale yale. Na mjumbe yule kutoka dunia ya shetani baada ya kunipa karatasi kile alipotea yeye pamoja na wenzake, na mara nikawa nimeshtuka usingizini kwa hofu zaidi ya Athumani. Lakini cha ajabu kile karatasi ambacho nilikuwa nimepewa ndotoni, niliamka nikawa nimekikuta pembeni yangu, ndugu msikilizaji. Da. Athumani, mambo yalikuwa yanazidi kunichanganya jamani. Niliwaza sana mimi Athumani na wajumbe wa shetani, mbona sielewi? Niliona kama vile movie, lakini ndio kilichokuwa kinanitokea. Yaani kile karatasi ni cha mwaliko katika dunia ya mashetani. Basi ile siku ya kwenda kwa mganga ilifika na baba mdogo akawa amenitaka nijiandae ili tuweze kwenda. Nilitikisa kichwa nikimaanisha sawa baba mdogo. Kwa sababu Athumani sasa nilikuwa sina uwezo wa kuongea kabisa. Basi baba mdogo alikuwa amefuata usafiri, yani pikipiki, na tukawa tumeanza kuelekea kule kwa mganga. Basi bwana we, dereva pikipiki alikuwa ameelekezwa ni wapi tulikuwa tunatakiwa kwenda. Safari ya kuelekea kwa mganga ikawa imeanza, tukiwa tunaenda kwa mganga sasa, ambaye alikuwa anaaminika angeweza kutusaidia mimi Athumani nikarudi katika hali yangu ya mwanzo. Da. Huwezi amini, tukiwa njiani hata bado tukiwa hatujapata kufika kwa huyo mganga, kwa bahati mbaya I say, Kulipiga radi ambayo haijulikani ni wapi ilikuwa imetokea. Dereva wa pikipiki yetu alipigwa na radi na kupoteza maisha pale pale. Na kwa tukio lile la dereva wa pikipiki kupigwa radi, nikabaki nikiwa nimepigwa na butwa. Mara baada tu ya dereva wa pikipiki kupigwa radi, huwezi amini wale wajumbe wa shetani waliokuwa nimeona ndotoni wakajitokeza live. Na sasa haikuwa ndoto tena, nilichokuwa nakiona kilikuwa kipo sahihi kabisa. Mara ghafla wakawa wameanza kuniuliza, na watu wote walikuwa wakiongea kwa pamoja, kijana, tumekwambia nini? Athumani nilipigwa na hofu, na cha ajabu watu wale waniite majina ba mdogo alikuwa hawezi kabisa kuwaona. Yaani hapa niliyekuwa nawaona mashetani wale ilikuwa ni mimi tu Athumani. Athumani kwa muda ule sikuwa na cha kujibu, bali hofu tu ilikuwa imetanda usoni mwangu. Basi mashetani kuchukua maradufu kuongea na mimi Athumani. Mara baada ya dakika kama 5 tu hivi walitoweka, lakini na yule dereva wa pikipiki. Cha kustajabisha ndugu msikilizaji, niliona wakiwa wanamnyanyua yule dereva wa pikipiki na kupotea naye. Na pale walikuwa wameacha kivuli chake tu. Basi baada ya muda mfupi watu wakawa wamejazana pale na kuja kushuhudia tukio lile la yule dereva wa pikipiki kupigwa na radi, na sisi tukawa tumenusurika. Basi tukio lile pia likawa limefanya polisi kufika eneo la tukio na mwili wa marehemu ukawa umechukuliwa. Na mimi pia Athumani na baba mdogo Selemani pia tukawa tumekamatwa ili kwenda kutoa maelezo kuhusu tukio lile. Maana tukio lile kiukweli, ndugu msikilizaji, lilikuwa linatishia sana. Yalipata picha mko watu watatu alafu radi ichukue mtu mmoja tu na wengine wabaki hai. Ilikuwa ni tukio la kushangaza kiukweli, na ndio maana nakwambia ndugu yangu wewe unayenisikiliza hapa mkasa huu, yasikie tu kwa Athumani ambaye yalimkuta, ila usiombe akaukuta wewe. Hayafai haya ndugu yangu, hayafai hata kidogo. Basi bwana we, baada ya kukamata mimi na baba mdogo, mwili wa marehemu ukawa umepelekwa kuhifadhiwa mochwari na sisi tukawa tumepelekwa kituoni ili kwenda kuhojiwa sasa juu ya tukio lile. Hakuna aliyekuwa ameweza kuamini kwamba dereva yule wa pikipiki alikuwa amepigwa na radi na tukabaki si wawili kwenye pikipiki ile. Polisi wakawa wametaka tuseme ukweli nini chanzo cha kifo cha dereva wa pikipiki. Lakini kwa mimi nilikuwa bubu kwa kipindi kile na nilikuwa siwezi hata kuongea maelezo ya tukio zima. Maskari aliyopata kwa baba mdogo Seleman na sio kwangu tena Athumani. Ila hakuweza kuturuhusu kuondoka pale kituoni mpaka kwanza vipimo vifanyike katika mwili ule wa marehemu ili kujiridhisha sana, na ndipo tungeweza kuachiliwa huru. Kwa kuwa ilikuwa ni siku ya Jumapili, madaktari hawakuwa hospitali, kwa hiyo ilibidi tulale mahabusu mpaka siku ya kesho yake, yaani Jumatatu. Hapa madaktari wangeweza kuhitajika kuupima ule mwili na kuja na vithibitisho sahihi kwamba ni radi ndio ilikuwa imemuua na hakuna kitu kingine. Basi Athumani na babangu mdogo tukalala pale mahabusu tukiwa tunasubiri vipimo vya madaktari kwa siku ya Jumatatu. I say. Mahabusu Athumani usingizi sikupata kabisa kutokana na mazingira ya mle ndani jinsi yalivyokuwa na mikasa ambayo ilikuwa ikiniandama kila uchao ndugu yangu. Usingizi haukuja kabisa katika uso wangu Athumani. Mpaka kesho yake asubuhi nilikuwa bado niko macho. Basi kwenye majira ya saa 4 hivi tulikuja kutolewa mle mahabusu na askari aliyekuwa yuko zamu na kuturuhusu kwamba turudi nyumbani. Na kwa madaktari kwa wamefanya vipimo na ni kweli dereva yule wa pikipiki alikuwa amepigwa na radi. Lakini kilichonishangaza, askari aliyekuwa amekuja kututoa mle ndani alikuwa na sura ya mmoja kati ya wale mashetani ambaye alikuwa amenipatia karatasi ndotoni. Na alikuwa amenipiga begani na kuniambia kwamba kwa makini Athumani. Na akasema pia nahisi naelewa kinachoendelea. Da. Nikazidi kuchanganyikiwa zaidi kwa maneno tu ya yule mtu shetani. Kiukweli sikuwa naelewa chochote kile. Athumani nilikuwa nataka kuongea, lakini mtu yule aliweka kidole mdomoni mwake kama ishara ya mimi nisijaribu kuongea chochote kile. Athumani nilijawa na hofu sana kwa mauzauza ambayo alikuwa ananitokea. Na baba mdogo Selemani, baada tu ya mimi kumaliza mazungumzo na yule shetani aliyekuwa amevaa uhusika wa askari, Aliogopa na kunivuta mkono akaniambia, Athumani, tuende haraka sana nyumbani. Maana alikuwa anaogopa uende tungeendelea kukaa pale kituoni tungerudishwa tena kule mahabusu. Basi kwa hofu ambayo alikuwa nayo baba mdogo Selemani, ilibidi hata tuondoke bila kuaga na mpaka kama amesahau koti lake pale kituoni aisee. Na baada ya kutoka tu kituoni, baba mdogo Selemani aliniambia kwamba nitangulie nyumbani na angeweza kunikuta. Basi Athumani nikawa nimeanza safari ya kurudi nyumbani kule kijijini, huku baba mdogo Selemani akiwa kabaki kule mjini. Ilichukua nusu saa nzima kurudi kijijini. Njia nzima nilikuwa na mawazo juu ya mashetani wale ambao wananitokea kila saa. Na sasa nikiwa naelekea nyumbani nikiwa sina hili wala lile, nikashtuka nikiwa napigwa mgongoni na kuombwa nisimame. Lakini nilipogeuka nyuma tena kama nipiga hata sikumuona sei. Nilianza kujiuliza mwenyewe, hivi naota au mawazo yamenizidia kichwani mwangu? Lakini ukweli sikuwa naota, na nilikuwa nimeyasikia na kuyaona yote yalikuwa yakinitokea. Da. Basi Athumani nikaendelea kukaza moyo sasa. Ilikuwa ni baada tu ya kufika nyumbani na kupitiliza mpaka kwa baba mdogo Selemani. Lakini cha ajabu, nikiwa kwa baba mdogo Selemani na kumbuka vizuri, nilikuwa nimemkuta mke mama mdogo akipika jioni. Tukaletewa habari ya kwamba mdogo Selemani alikuwa amegongwa na fuso la mchanga na kupoteza maisha hapo hapo. Na hata nilikuwa bado sijakaa vizuri, huwezi amini, tulipata taarifa ya kutisha mno mioyo yetu. Da. Yaani taarifa ilikuwa hivi, baada ya mimi kuachana baba mdogo Selemani aliweza kupata ajali. Alipatwa kugongwa na gari la mchanga ambalo lilikuwa limefeli brake na hakuna kilichobakia katika mwili wake. Barabara nzima ilitapakaa damu na nyama ndizo ambazo zilikuwa zinaonekana na baki la mguu wake mmoja. Kiukweli kwa ajali ile mbaya na ya kutisha, mwili wa baba mdogo haukutakiwa hata kupelekwa mochwari, ndugu yangu msikilizaji. Kwa sababu ya wema waliweza kuzoazoa tu mabaki ya ule mwili wa marehemu baba mdogo na kuyapakia kwenye gunia na kusafirisha kuleta nyumbani kwake. Mke wake hakuweza kuamini baada ya kuona mwili wa mume wake ukiwa hapo kwenye kifurushi cha gunia. Aisee, iliniumiza sana jamani. Mama mdogo alilia, alilia na kulia, lakini asingeweza kubadili kilichokuwa kimetokea usoni mwake. Basi wanakijiji wakawa wamefanya zoezi la kuchimba shimo na baba mdogo akawa amehifadhiwa kwenye nyumba yake ya milele hata pasipo dua, ndugu msikilizaji. Ilikuwa ni maumivu aisee kwa upande wangu kumpoteza mtu ambaye alikuwa yuko bega kwa bega na mimi katika visanga ambavyo vilikuwa vinanikumba. Da. Sasa kufariki kwa baba mdogo Selemani, ile hali yangu ya ububu ilinipotea na sasa nikawa nimeweza kuongea vizuri. Lakini licha ya kuanza kuongea vizuri, nikawa na tatizo la kupoteza kumbukumbu na kutokumbuka yote yale ya nyuma. Wengi walishangaa na hata nilikuwa sikumbuki mimi ni nani. Kiukweli ni kama kauchizi kadogo hivi kaliweza kutawala kichwa changu. Na cha kushangaza zaidi, baada ya kuzika mwili wa baba mdogo, ilipata kunyesha mvua moja kubwa sana. Kwa kipindi kile hayakuwa hata majira ya mvua. Cha kushangaza zaidi, mvua ile ilinyesha takriban siku 3 mfululizo kwa kasi ile ile na bila hata kupunguza wala hata kukatika. Ndugu msikilizaji, asikie haya kutoka kwa Athumani kama simulizi omba yasije kutokea, hayapendezi hata kidogo haya. Hayapendezi ndugu yangu hata kidogo. Kwa mvua ile hakuna aliyekuwa ameweza kutoka nje kwa siku 3 na hakuna shughuli yoyote ambayo ilikuwa imepata kufanyika katika kijiji chetu. Huwezi amini, mvua ile iliyosemekana ilipata kunyesha katika kijiji kimoja tu. Hizo siku 3 na vijiji vingine katika wilaya ya Biharamulo havikuweza kupata mvua kabisa. Vilikuwa vikavu haswa. Basi siku ya 4 mvua ilipata kukatika na maneno yakawa yameanza kusambaa kijijini kama ujuavyo wanadamu, kila mtu na lake. Tena kwenye tukio kubwa kama lile hilo la kushangaza wilaya nzima na mkoa wa Kagera kwa ujumla, wanakijiji walikuwa wameanza kusema eti ni laana ya mama yangu kwa kile ambacho alikuwa amemfanyia kufukua kaburi lake. Bala wengine ni nafsi ya dereva pikipiki ilikuwa ikitaka kulipiza kisasi kwenye ukoo wetu. Lakini hayo ilikuwa ni maneno tu, maana hakuna aliyepata kujua hasa nini chanzo cha mvua ile. Basi bwana we. Hata hivyo mauzauza yalizidi kuendelea katika maisha. Athumani sasa wale mashetani walikuwa wanazidi kuniandama na kumbuka ilikuwa mchana nikiwa nimelala, mashetani wale ambao sikujua kipi hasa walichokuwa nakitaka kutoka kwangu. Huwezi amini ndugu msikilizaji. Nilichukuliwa nikajikuta nipo katika maeneo ambayo yalikuwa ni mageni kabisa kwangu.
Na wale shetani ambao walikuwa wamejitambulisha kwangu kama wajumbe kutoka dunia ya mashetani waliniambia, Athumani, karibu kuzimu. Leo utaona wazazi wako lakini hawatakutambua. Utamwona hata baba mdogo wako Selemani naye pia hatakutambua. Kwa maelezo yale mashetani ambao walikuwa wakijiita wajumbe wa shetani, nilishindwa kuyaelewa kabisa. Athumani, nilikuwa nauliza kwa uoga zaidi, ina maana baba na mama nao pia wako huku? Walinicheka na kusema ina maana kwamba hujatuelewa tu Athumani, na muda sio mrefu tunakupeleka waone. Da. Basi sikuuliza tena Athumani, nikawa nimekaa kimya sana kama mtu ambaye alikuwa amepigwa na mvua kali. Na mashetani wale baada ya muda mfupi waliniambia basi tunaenda kuwaona wazazi wako, ila kwanza ni baada ya kutoka kuabudu. Athumani nikashinda sana kujiuliza maswali mwenyewe, da, kuzimu ina maana kuna dini? Ni maswali ambayo yalikuwa yakilanda kwenye ubongo wangu tu. Je, kama kuna dini wanamwabudu nani? Sikupata majibu. Sema shetani wale wakawa wamenichukua na tukaenda kuabudu. Ila mimi sikuweza pewa nafasi ya kuingia ndani ya hekalu lao. Niliachwa tu nje ya hekalu. Da, hekalu lile nashindwa nielezee vipi ndugu msikilizaji. Kwa kweli ilikuwa ni jengo kubwa lenye milango kila mahali. Lilikuwa limepambwa na nakshi za dhahabu kila sehemu. Kiukweli hekalu lile haliwezi kabisa kufananishwa na hekalu wala kanisa lolote duniani. Basi bwana we. Lakini nikiwa pale nje ya hekalu lile la mashetani, Athumani, kwa mshangao nilimuona mtu kama mama akiwa anaingia ndani ya lile hekalu la kuzimu, naye kanaenda kuabudu. Basi nikawa nimeona nimkimbilie kabla hajaingia ndani ya hekalu, ili manake alikuwa sasa akipanda ngazi kuingia. Nilimkimbilia mtu yule nikamuita mama, mama, mama. Basi mama yule hata hakugeuka nyuma ise mpaka kaingia ndani ya hekalu lile kubwa. Athumani kabaki na maswali kichwani na kubaki sina cha kufanya muda ule. Nilishuka taratibu na kukaa pembeni mwa hekalu lile nikawa najiongelea mwenyewe kimoyomoyo, ina maana kama mama yule sio mamangu kweli? Kwa muonekano alikuwa akionekana kama mamangu na nilikuwa niko sahihi kabisa, alikuwa ni mamangu. Lakini nilipata kuambiwa hata asingeweza kunitambua kama nilivyokuwa nimepata kuambiwa na mashetani wale. Mara ghafla nikiwa niko pale tena alinipita ba mdogo Selemani, naye pia akiwa anaelekea hekaluni. Sasa hapa nilikuwa nimeshindwa kumsogelea, lakini cha kushangaza ba mdogo Selemani naye pia alikuwa anijui. Nikamuita na kujaribu hata kumsogelea na kumuongelesha. Kiukweli lugha hiyo aliyokuwa akiongea yeye na mimi zilikuwa ni lugha mbili tofauti kabisa. Na nilivyoendelea kumuongelesha alinisukuma kwa ukali sana hata akawa kama akakasirika hivi. Da. Sasa sikujua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea Athumani mimi. Nikazidi kumtafuta mtu yule ambaye niliona kwamba alikuwa na sura kama baba mdogo Selemani ambaye duniani zilikuwa zimepita siku kama 6 hivi tangu kuzikwa kwake. Lakini aliendelea kuwa mkali mpaka sasa nilivyokuwa nimemsonga sana mtu yule, aliachama kwa kukasirika sana. Nilivyoendelea kumfuatia baba mdogo alionekanika kukasirika, akataka kama kunitafuna hivi huku akiwa anaunguruma kama simba. Athumani nikaogopa isee. Ndipo niliamini moja kwa moja kwamba mtu yule hakuwa baba mdogo, alikuwa ni shetani kavaa uhusika baba mdogo Selemani. Shetani yule alivyokuwa ameachama alionekanika kuwa na ulimi mrefu huku meno yake yakiwa yamechongoka. Lakini kama shetani hajanizuru, walikuwa wameingia wale mashetani ambao walikuwa wamejitambulisha kuwa wao ni wajumbe kutoka dunia ya shetani na kumwamuru shetani yule kuniacha. Da. Kumbe hata hakuwa baba mdogo Selemani, naye alikuwa ni shetani tu ambaye alikuwa amevaa sura baba mdogo Selemani. Na hili nilipata kujua baada ya huyu shetani kuniambia kwamba Athumani, huku huna ndugu yako na huku unaowaona huku hawa ni mashetani tu, hakuna binadamu mwenzako huko. Na nikamuuliza kwa nini sasa mimi umenileta kama hakuna binadamu? Waliniambia kwamba kuna kitu kiko katika mwili wako Athumani, tukikipata tu hicho kinaweza kuwaamsha mashetani wote waliokuwa kuzimu, na sisi kama mashetani tunaweza kuitawala dunia. Da. Athumani nikawa nimeogopa sana. Ila sasa hapa ndo nikajua baada ya mashetani hao kunielezea ukweli. Wewe Athumani, mwili wako ndo ufunguo wetu wa kuweza kuingia duniani. Walicheka sana na kuniambia kwamba utajua tu muda sio mrefu kwa nini umeletwa huko. Da. Athumani sasa nikawa Nimejua kwamba nilikuwa nimekwisha na kifo. Nikaanza kukiona kikiwa kinanisogelea. Kumbuka msikilizaji, simulizi yetu inaitwa Mfu Niliye Hai, Mfu Ninayetembea, iliyotungwa na kuandikwa na mtaalamu wetu Alf Batakano. Huyu ni mtunzi wa kale sana enzi hizo, miaka hiyo. Ukitaka kujua alitamba miaka ipi na enzi zipi, tafuta simulizi inayoitwa Utajiri Bila Kafara, lakini pia tafuta simulizi inayoitwa Umaskini Wangu, na nyingine nyingi tu zilikuwa zimeandikwa na Adolf Batakano. Alitisha kweli kweli enzi za utawala wake. Sasa Athumani, nikiwa nipo kule kuzimu sikujua ni muda gani ulikuwa umepita sasa. Manake ise sijui nieleze vipi Athumani mimi. Ili niweze kueleweka. Ila kiukweli majira ya kule yalikuwa yanafanana sana na hali ya hewa pia kule ilikuwa imenichanganya sana. Na tangu niko kule jua lilikuwa halijawahi kuzama hata siku moja. Na kazi ilikuwa zinaendelea kama kawaida kama duniani. Na sijui niseme ni watu wale au mashetani walikuwa wanaendelea na kazi zao tu za kila siku, yani hakuna utofauti, ila dunia yao ilikuwa na maendeleo sana kuzidi hii dunia yetu. Da. Nikiwa niko kule nilikuwa nasubiri kuona nini ambacho nilichokuwa nimepelekewa kule, manake mwili wangu sasa nilijua ndio funguo ya kuwapeleka wale mashetani duniani. Nilijua kwa sasa hivi Athumani ni kifo tu ambacho kinanihusu. Wala kulikuwa hakuna kitu kingine ambacho kilichokuwa kimenipeleka kule. Basi bwana, nikiwa kule yale mashetani waliokuwa wamenipeleka kule wakawa wamenichukua na kunipeleka sasa hekaluni. Na wakaniambia kwamba Athumani, utaingia leo hekaluni kwetu, lakini kwa sasa duniani utakuwa haupo tena. Na leo ndo mazishi yako huko duniani yatafanyika. Wewe kwa sasa Athumani, wewe ni mfu. Labda uko unataka kuniamini, ngoja nikuoneshe hali jinsi ilivyokuwa sasa huko duniani kwenu. Da. Unajua sikuweza kuamini baada ya kuambiwa maneno yale na wale mashetani. Basi nikawauliza mara mbili mbili, mnasema nimeshakufa? Sasa hii inawezekanaje? Walinitazama sana na kunicheka huku wakisema kwamba inawezekana sisi tukikuhitaji. Na wakasema ngoja tukuoneshe. Basi mmoja ya mashetani wale alinishika kwenye paji la uso wangu na kupitisha kiganja chake cha mkono mpaka machoni mwangu. Na baada tu ya kufanya vile, yalikuja maono ambayo yalikuwa yakionyesha kule duniani nikiwa niko ndani ya jeneza nikiagwa tayari kwa ajili ya kwenda kuzikwa. Da. Niliona wadogo zangu Kurwa na Doto walikuwa wanalia sana na kung'ang'ania kwenye jeneza langu. Nikamwona mama mdogo pia alikuwa akilia kwa muda ule. Niliona sasa wanafamilia na wananzengo wakiwa wanaaga kwa awamu ya mwisho kabisa, na shekhe alikuwa akipiga dua na sanduku likawa limefungwa sasa likabebwa na wanakijiji na ndugu na jamaa zangu basi mpaka kwenye shimo la kaburi. Najua wengi mtauliza kwa nini mazishi yangu yalikuwa kama hivyo, yani kuagwa kama dini ya Kikristo wanavyokuwa wanafanya kwenye mazishi yao. Ndivyo ilivyokuwa, hata mimi sikuelewa. Ndivyo nilivyokuwa nimeona, ndugu msikilizaji, na ndivyo ninavyosimulia kama nilivyokuwa nimeona. Mara nikawa nimeona ndugu zangu wakiwa wanaanza kuweka mchanga wa mwisho katika shimo langu la kaburi. Mara ghafla vijana wale wakaanza kushindana kupiga chepe wakiwa wananifukia kule ndani ya kaburi. Da. Athumani, niliumia sana msikilizaji. Basi mashetani wale wakawa wameniambia kwamba Athumani, si umeona tayari wewe mpaka sasa hivi ni marehemu duniani. Haupo tena, hauko tena wala peponi hauko. Ila uko kuzimu kwetu, na wewe ndiye funguo yetu ya kuweza kuitawala dunia. Maana mashetani wale yaliniumiza sana ise. Kwa hiyo Athumani, mpaka muda ule nilikuwa niko tayari mfu. Jamani. Sasa Athumani, nilichoambiwa ni kwamba wewe utaishi kuanzia leo mpaka mwisho wako wa kuishi utakapokuwa tumekutumia kwenda kuitawala dunia. Na utakuwa umeshatupatia njia pia ya kwenda kuwatawala huko duniani kwenu Athumani. Machozi yalikuwa yameanza kunitoka na sikujua hata nifanye nini na ningeweza kutoka vipi kule aisee. Basi baada ya kufa kule duniani Athumani, sasa nikawa nimeambiwa kwamba utapewa masaa kadhaa ya kuweza kusahau kila kitu cha huko duniani.
Na wale mashetani waliniambia, karibu kuzimu Athumani, umekuwa mpya sasa. Athumani, ni baada ya masaa kadhaa kupita sasa, baada ya kutoka duniani kabisa ni kufariki. Leo ndo siku kwanza nilipata kuingizwa kwenye hekalu la mashetani. Sasa nilikuwa nipo kwenye ile hekalu la mashetani kiukweli. Ndugu msikilizaji, katika hekalu lile msalishi alikuwa haonekani na mimi nilikuwa nimeingia mle na wale mashetani. Na kiukweli nilikuwa nikisikia misauti tu, lakini watu wahusika ndani ya hekalu walikuwa hawaonekani kabisa. Zile sauti nilisikiliza kwa umakini zilikuwa ni za ukaribisho wangu. Wale wakisema kwa sauti zinazojirudia rudia zaidi ya mara mbili, karibu funguo ya kufungua mlango wa kuzimu. Japo hapo lugha iliyokuwa inatumika kwenye hekalu nilikuwa naielewa, lakini cha ajabu sikuona mtu wala kiumbe yoyote mle ndani. Nilikuwa mwenyewe tu. Jambo lile likanifanya niogope na nitoke ndani ya hekalu. Lakini nilivyotoka tu mle hekaluni nikiwa sasa naelekea kwenye mlango sasa wa kutokea, nilipigwa kofi iliyokuwa limerusha kama umeme mpaka kwenye ngazi za chini kabisa. Kwa kofi lile likawa limenifanya nianze kutoka damu puani aisee. Mara nikasikia naulizwa na shetani mmoja kati ya wale ambao walikuwa wamenichukua duniani, Athumani, kwa nini unatoka ibadani kabla haujaruhusiwa? Nilikaa kimya, manake nilikuwa sina cha kumjibu shetani huyu. Kwa kitendo cha kutoka hekaluni mle bila mashetani kuanza kutoka kwanza, niliambiwa kwamba nimekosea sana, nisingelikuwa funguo ningechinjwa siku ile ile kama sadaka ya Mungu au shetani mkuu. Basi nikapatiwa adhabu nyingine na wale mashetani. Nikapelekwa kwenye sehemu hivi kule kuzimu ambayo ilikuwa imetengenezwa kama gereza. Na nikatupwa kule, lakini katika muda wote ule nikiwa nipo kule kuzimu nilikuwa sijawahi kabisa kuweka kitu chochote kile katika kinywa changu, yani hata maji ya kunywa. Na sasa sikujua hata zimepita siku ngapi tangu nipelekwe kule. Basi bwana we, nikiwa sasa Sumani ndani ya gereza la kule kuzimu, katika gereza lile nilikuwa nimefungwa na mzee mmoja hivi ambaye huyu alikuwa akiongea lugha ambayo nilikuwa nikiongea mimi. Basi yule mzee akaniambia, kijana, nakuonea huruma sana, kama ulikuwa hujui kule duniani hakutambui tena, maana yake wewe hapa uishi tena, ni wewe ni mfu. Maana yule mzee hakunishtua sana, kwa sababu hata msiba wangu Athumani mwenyewe nilikuwa nishauona na nilikuwa najua hilo kwamba kule duniani mimi Athumani nilishakufa zamani sana. Lakini siku ile yule mzee alikuwa ni shetani au naye alikuwa ni binadamu wa kawaida, manake kule kuzimu binadamu nilikuwa mimi mwenyewe tu, wengine wote walikuwa ni mapepo. Basi yule mzee akaendelea kuniambia ya kwamba kuna njia moja tu ya kunisaidia. Nikamuuliza, kwa hiyo mzee, unaweza kunirudisha duniani? Akanijibu, ndio kijana, naweza. Mungu apende ulimwengu angamie. Mungu hataki shetani atawale dunia na wewe ndio ufunguo sasa. Kuepusha hili itabidi nikutoe huku mapema sana kabla siku haijafika. Yule mzee nilimkumbatia, lakini mzee yule alikuwa ni upepo tu. Nilivyokuwa nimemkumbatia ni kama nilikuwa sikumbatii kitu chochote kile. Na alitokea nyuma yangu tena. Da. Nikaogopa sana nilivyokuwa nimegeuka na kumuona tena yule mzee akiwa nyuma yangu. Aise, kumbe hata yule mzee niliyekuwa niko naye mle gerezani hakuwa mtu kama mimi. Na kwa oga nikawa nimemuuliza, we mzee, na wewe ni kama hao wanaoishi huku kuzimu? Mzee aliongea kwa busara sana na kusema kwamba mimi kijana sio kama hawa, mimi ni malaika kutoka kwa Mungu. Usizani ni simulizi. Mungu ana malaika wake mpaka kuzimu, mtumishi wa Mungu. Sema amina. Mungu katawala pande zote. Basi malaika yule akaendelea kusema, na nimetumwa nije nikutoe huku nikurudishe duniani. Nikamuuliza yule mzee, sasa duniani nitarudi vipi wakati nilishakufa tayari? Yule mzee akasema, kijana, we bado hujawa kama hao mapepo, we bado ni binadamu, kwa sababu bado hata hujala vyakula vya huko kuzimu. Basi tulikuwa tunaongea, wale mashetani walikuja, lakini walipofika tu pale gerezani yule mzee hakuonekana mle gerezani. Na wale mashetani nilikuwa nimeona wakiwa na wasiwasi, wakiwa wanaangalia huku na huku. Mara moja kama nisogelea na kuniuliza, ulikuwa na nani huku ndani? Nikamwambia, mkuu, mbona nilikuwa peke yangu? Shetani aliongea tena akiwa akachukia na kuniambia, sema ulikuwa na nani?
Sasa nilivyokataa kusema, yule shetani akawa ameanza kunitesa, nikawa nimeanza kupigwa kila upande wa mwili wangu. Lakini kwa kuwa nilikuwa nimeahidiwa kutolewa kule kuzimu, sikuweza kusema kitu chochote kile. Mateso hayakuishia pale. Hata nilikuwa nikichomwa na vyuma vya moto katika mwili wangu, lakini sikuweza kuinua hata mdomo wangu kusema. Shetani yule alivyoona kwamba sisemi, alikuwa ameita mashetani wenzake gerezani. Hasa alikuwa tena sio kwenye muonekano wa binadamu, walikuwa hapo kwenye muonekano halisi wa kishetani. Na kilichokuwa kipo mbele yangu kilikuwa ni kifo tu. Na nilikubali kwamba ningetolewa sadaka kwa Mungu wao siku ya mwezi wa kupata dunia, na wangeweza kupata njia ya kuja kutawala dunia. Da. Basi haikujulikana siku hiyo itakuwa ni lini, manake mimi nikiwa nipo kule sikuwahi kuona hata usiku. Basi Athumani baada ya kuteswa sana nilikuwa nimeachwa mle gerezani na wale mashetani wakawa wameondoka. Sasa nikiwa niko mle gerezani nilitokewa tena na yule mzee ambaye alikuwa kajitambulisha kwangu kwamba alikuwa ni malaika. Aliniangalia sana na kunionea huruma. Basi alifanya muujiza ambao sijui hata ni uelezee vipi Athumani. Maana nilikuwa nimetawaliwa na alama za kupigwa, lakini tu alipokuwa amenigusa katika zile alama, basi alama zikapotea na mwili wangu ukapata nguvu. Nikamuuliza kwa heshima mzee yule kwamba kupatwa kwa mwezi itakuwa ni lini huko duniani, manake wamepanga kunitoa sadaka mashetani wale siku ya tukio la kupatwa na kwa mwezi. Mzee yule akaniambia, kijana, siku sio nyingi mwezi utapatwa, na mwezi ukipatwa tu mashetani wote na majini kwa kutoa sadaka yako watakuwa na nguvu sana ya kuweza kutawala dunia, na wanaweza kutawala dunia bila hata pingamizi lolote lile, kijana wangu. Sasa itabidi kabla ya mwezi haujapatwa nikutoe huku kuzimu, malaika yule akawa amesema. Na aliniambia kwamba tukio hilo mashetani wanajaribu baada ya miaka 200 kupita katika dunia yao. Basi mzee yule alikuwa akitokea tokea kila mara, Athumani nikiwa nasubiri tu kutolewa sadaka. Japo tumaini lilikuwepo bado kwa upande wangu kwamba naweza kuishi tena kama binadamu, manake nilikuwa nimeahidiwa kwamba ningetolewa kule kuzimu. Basi nikiwa gerezani nilikuwa nimesikia afra za sherehe sasa za mwezi kupatwa, na kwa maelezo ambayo nilikuwa nayo ilikuwa imebaki tu siku moja kupatwa kwa mwezi. Ndugu yangu, kupatwa kwa mwezi kuzimu ni sherehe kubwa sana eti. Usherekewa kama huku duniani wanadamu tunavyokuwa tunasherehekea mwaka mpya au Idi. Basi Athumani katika sherehe ndipo nikiwa nipo gerezani nikawa nimeona jua kuzama kwa mara ya kwanza tangu nikae kule, na kiukweli sikujua nilikuwa nimekaa siku, wiki, mwezi wala miaka mingapi kule. Leo nikiwa kuzimu Athumani nikawa nimeona jua likiwa linazama na sikujua zimepita siku ngapi niko kule. Ndugu msikilizaji, lakini cha kushukuru Mungu muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana, na ikiwa siku ile ndio yule malaika alikuwa ametokea kule na penyewe likawa limebaki kama fumbo tu. Sikujua nilikuwa nimetoka vipi. Lakini cha kumshukuru Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana, siku ile ndio yule malaika alinitoa kule na penyewe lilibaki tu kama fumbo. Sikujua nilikuwa nimetoka vipi. Malaika nilipata usingizi mzito sana, nilivyokuja kuamka nilijikuta nipo kwenye ufuko wa bahari. Kwa muda ule sikujua hata ilikuwa ni sehemu gani. Lakini cha kushangaza nilikuwa nimezungukwa na watu wengi sana ambao walikuwa wakiishi maeneo yale pembezoni mwa ile bahari. Kwa rafuzi ya watu wale walionekana kwamba ni kama watu wa Pemba hivi. Maana walikuwa wanaongea Kiswahili cha Kizanzibari. Mmoja watu nikamsikia akisema, "Sheikh, huyu mzima kweli?" Basi mwingine akamuitikia, bado mzima shekhe wangu. Basi kwa muda ule Athumani nilikurupuka kwa mshangao, na cha kwanza nilikuwa nimeanza kuita mzee, mzee. Ambacho sikujua ni kwamba nilikuwa niko duniani sasa na nilikuwa niko Zanzibar tayari. Watu wale wakawa wamenisogelea na kuniuliza kwani mimi nilikuwa nani? Nijitambulisha na walikuwa wameshangaa, wakaniuliza, sasa mbona unaongea kama watu wa bara? Na hiki Kiswahili chako mbona kama cha watu wa Kagera hivi? Da. Athumani nikasema ndio mimi natokea Kagera na hasa katika wilaya ya Biharamulo. Nilivyosema Biharamulo kilibaki kitendawili, manake watu wengi wanajua Kagera, basi watu wote wa kule ni Wahaya tu wa Bukoba. Kwa hata mimi niliona ili nipate msaada nikubali tu kwamba mimi natokea Bukoba hivyo hivyo kama walivyokuwa wanaamini wao. Basi watu wale nichukua kunipeleka kiongozi wa eneo lile, Bwana Sheikh Ramadhani Amduni.
Kunipeleka kwa shehe yule, kikweli bwana yule alikuwa na roho mbaya sana. Aliamua kutoa msaada kwangu hasa baada ya kusikiliza simulizi yangu, na sikutaka kusema kwamba mimi nilikuwa tayari nilikuwa nimeshakufa. Niliogopa nikahofia hata kutopata hifadhi. Bwana we. Lakini kilichoshangaza ni kuwa tangu nimepelekwa kule kuzimu ni miaka 5 sasa ilikuwa imeshapita. Sasa manake baada ya kuja duniani kumbukumbu yangu ilikuwa iko sawa sasa. Basi nikiwa niko na yule shehe hakuacha kunipeleka kwenye msikiti kuswali. Na nikiwa na shehe yule zikapita sasa wiki kama 2 hivi tangu nirudi duniani. Athumani niliona kwamba nimuombe bwana yule anisaidie walau hata niweze kurudi nyumbani Biharamulo Kagera. Basi bwana yule akasema kwamba haina shaka angeniombea msaada msikitini na ningeweza kurudi nyumbani, wala nisijali, manake matatizo tumeombea binadamu wote. Leo kwangu, kesho kwake au kwa yeyote yule. Haya yalikuwa ni maneno ya yule Sheikh Ramadhan. Basi ombi langu lilikuwa limepokelewa msikitini na waumini wote wenye mioyo safi wakawa wamejitoa kwa kila hali na hela ikapatikana. Baada ya hela kupatikana, maustazi na Sheikh Ramadhani wakajadili wangenisafirisha vipi mpaka kunifikisha nyumbani. Na kwa sasa nilikuwa na miaka 24 Athumani, ndugu msikilizaji. Lakini kwa visanga vilivyokuwa vimenisibu, wengi kati ya wale maustazi na masheikh walizania kwamba walisafirisha mpaka Dar es Salaam, huko wangenipakiza kwenye basi zinazoenda huko Bukoba na ningefika tu bila shaka. Basi Athumani, zilipita siku 2 na safari ikawa imeanza kurudi nyumbani Biharamulo Kagera, huku nikisindikizwa na Sheikh Ramadhan. Athumani na Sheikh Ramadhani tuliamka mapema sana na kumbuka vizuri ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Mimi na Sheikh Ramadhani tukawa tumepanda boti kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam. Na kwa tulifika tumechelewa, Sheikh Ramadhani alichukua daladala mpaka Ubungo. Basi bwana, tukaingia stendi na akaacha amenikatia ticket na kila kitu na kuniachia hela ya kula njiani. Akaniachia namba yake ya kwamba nikifika tu nyumbani Biharamulo Kagera basi nisiache kumtafuta. Athumani nikamjibu sawa, na bwana yule akaniaga kwamba anarudi zake Zanzibar. Basi nilikaa pale stendi ya Ubungo kwenye ofisi za basi za Prince Muro, manake ndio tiketi yangu ilikuwa imekatwa huko. Nikalala kwenye stendi ya Ubungo mpaka kesho yake, na siku hiyo iliyokuwa inafuata nikawa nimepanda Princess Muro kuelekea huko Biharamulo Kagera. Lakini huwezi amini, abiria nilikuwa nimekaa naye alikuwa ni yule mzee, yani yule malaika kutoka kwa Mungu mbinguni. Na yule malaika aliniambia, sasa kijana, uko huru, mashetani na majini hawatakufuatilia tena. Na akaniomba nikifika huko niendako nikawe mjumbe mwema wa Mungu. Basi baada ya malaika yule kunipa usia ule mzito, alitoweka machoni mwangu, na tulipokuwa tumefika kwenye stendi ya Mbezi, ile siti yake alikuwa amekaa binti mmoja hivi mdogo. Safari ikapamba moto, japo ilikuwa ni kama ngumu kwa upande wangu. Na sikujua ningewaaminisha vipi binadamu kuwa ni mimi Athumani wa ukweli kabisa, waliyemzika sie mimi. Yakabaki maswali mengi kichwani mwangu asio hata kuwa na majibu. Basi ilinichukua siku 2 kufika Biharamulo Kagera, manake katika safari ile tulikuwa tumelala Kahama, na kesho yake ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi sasa ndipo tulipokuwa tumeingia katika ardhi ya Biharamulo mida ya saa 4 za asubuhi hivi. Na baada ya kufika stendi walishuka abiria wa Biharamulo na mimi Athumani nikiwa ni miongoni mwao. Baada ya kushuka tulipanda bodaboda na kuelekea kijijini kwetu Aisee. Kwanza nilipofika nyumbani hakuna aliyeamini kwamba Athumani bado naishi, na kwa hofu hata ndugu zangu waliogopa kabisa kunisogelea. Wengine wakasema eti mimi ni mzimu, na ni miaka 5 sasa ilikuwa imepita nilikuwa nimezikwa kwa tukio lile, wanakijiji walikusanyika nyumbani. Yaani hapa nafikiri kwa baba mdogo Selemani ambaye alikuwa tayari naye ni marehemu. Basi taarifa zile alifikishiwa mwenyekiti wa kijiji Bwana Celestini, na ngoma ya dharura ikawa imepigwa na wanakijiji wote wakakusanyika kuja kunishangaa mimi. Kwa oga zaidi hakuna hata aliyekuwa ameweza kunisogelea hata mmoja. Kwa ushahidi zaidi waliita mganga na muda ule ule akamfanya mazindiko na kaburi langu likawa limefukuliwa. Kikweli inashangaza, walipofukua kaburi langu walikuta kifuko tu kidogo hivi katika kaburi lile ambacho kilikuwa hakina uchafu wowote ule, na kwa muonekano kilionekanika kama kipya. Jambo hilo liliwashangaza wengi sana. Na hapa kidogo na kijiji wote wakaamini kwamba hakunizika bali alikuwa amezika kichuko kile. Taarifa hizi zilikuwa ni za kushangaza sana. Sasa baada ya siku 2 kupita, wanahabari nao pia wameanza kuja kunihoji juu ya tukio lile. Kila mtu aliyesikia mahojiano yale alibaki kama ameshika mdomo. Sasa kwa nguvu za Mungu na miongozo ambazo nilikuwa nikipewa na malaika wa Mungu, ilinibidi nifungue kanisa langu, na mimi sasa sio Athumani tena, najulikana kama Yohana, maana kwa sasa hivi nimeokoka na ukoo na familia yetu yote imeokoka na matatizo yamekwisha kabisa nyumbani. Namshukuru Mungu kwa Kunitoa katika mikono ya mashetani wale. Mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika simulizi hii fupi iitwayo Mfu Ninaishi. Simulizi ya kutungwa msikilizaji na imetungwa na mtaalamu Adolf Batakanwa. Ni mtaalamu wa siku nyingi wa simulizi za kutisha na kusisimua kweli kweli. Ukitaka kujua, sikiliza simulizi inaandikwa Utajiri Bila Kafara. Iko pale YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia simulizi ya Umaskini Wangu na nyingine nyingi zilizoandikwa na mtaalamu Adolf Batakanwa. Ina visa fulani vya amazing sana. Unaipata hapo katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Tukutane katika simulizi nyingine fupi msikilizaji, kutoka hapa Simulizi Mix kwa burudani zaidi. Tutaendelea na simulizi nyingine. Bye bye.